Kwanza tufahamuni hili la kunyoa na kukata kucha si lazima kabisa. Nyoa, kata, ukitofanya hilo si tatizo, lakini si lazima. Maanake tumechoka kwa masala, si mwenye baba si mufti, basi hata tumuulize. Hakuna lazima hiyo. Ukiweka wewe umeweka tu, hadithi iko, lakini mafhumi alhadithi ndio shida ziwapata watu. Ni amri hini, ni sunna hini, ni wajibu, ni mubaha. Tukizifuata amri tu tutaserenda. Mwenyezi Mungu atuambia mimea, nyinyi sote tumeambiwa wakulima sisi, mkipanda mimea angaliani matunda yake, undhuru ila thamarihi idha athmara, mimea ikitoa matunda nendeni mkayaangalie. Kweli twatoka sisi tukaenda jamaa, twendeni shamba kule tukaangalie maua, tukaangalie matunda, amri atakayoifahamu ina muktadha mingapi? Na wayasalunaka anil ahilla, hii miandamo haikuya wayasalunaka anil hilali, si mwezi mmoja wala si mwandamo mmoja, miandamo. Sisi Kenya tuna miandamo yetu, Saudia wana miandamo yao, Misri wana miandamo yao, mpaka mwisho. Na ni lazima ikubalike kwamba kuna kila watu kulingana na matlai walioyapata kutoka kwa masahaba wana kipimo cha matlai. Hawa mpaka hapa matlai yao ni haya, kwa sababu masala si ya kuandama mwezi tu. Kuandama mwezi aliyokunena Mola, wayasalunaka anil ahilla, kuna mwezi ukiandama mwanamke mwenye eda, tufuata mwezi wa mwandamo, sisi tufuate mwezi wa miladi. Sisi leo ni mwezi 29 kwa mfano, 28 mathalan, mwanamke una eda. Saudia umeonekana, manake yawezekana 28 na 29 yawezekana kwa tofauti siku moja mpaka mbili. Je, huyu mwanamke mwenye eda atafuata eda kwa mwandamo wa Saudia? Eda ni hukumu, manake mwanamke amekwisha haki yani aolewe. Je, afuate mwezi upi? Jawabu utakalo kutoa hapo ndio jawabu. Hakimu ahukumu vipi? Ijmaa ya ulama kwamba hakimu ni lazima ahukumu kwa mujibu wa madhhabi ya wale aliowatawali. Sisi kuanzia Somalia, Kenya, Mombasa, Tanzania, Unguja mpaka mipaka ya Somalia huku, sote ni madhhabi ya Imamu Shafii. Naam, yako madhhabi ya Ibadhi, kuna madhhabi ya Mashia, kuna madhhabi, lakini jamhur madhhabi yetu sisi ni ya Imamu Shafii. Ni lazima imamu wetu, hakimu wetu awahukumu watu wakimpekea kesi kwa mujibu wa madhhabi yao. Hii ni kaida. Kwa ajili hiyo, mantikian, masala ya mwezi kwa kwamba sote huku ni madhhabi ya Imamu Shafii, sisi tulikuwa tumetawaliwa na maibadhi. Nani atakanusha? Mpaka mji mkubwa wa asima ya maibadhi ilikuwa ni Unguja, lakini walikuwa na balagha, walikuwa na ukweli, walikuwa na kutunga, mpaka walitujengea na misikiti yula kwamba wao ni maibadhi na wao ni wachache, lakini walihtarim wingi. Mpaka leo Lamu tuna Masjid Luwali Seif bin Salim bin Khalfan alikuwa luwali. Mombasa kuna misikiti hapa toka na kutoka imejengwa na ndugu zetu maibadhi, si Mombasa, si Unguja, si. Lakini tulijulikana kwamba sisi ni wengi, tukawekewa makadhi wa Kiimamu Shafii madhahabi, tukawekewa maluwali kutunga ule umoya. Tukinena haya, mimi si hakimu, Si hakimu. Kwa hiyo sifa tulopoa ikiwa imesihi haikusihi, hakimu ndiye mwenye kutoa hukumu. Hapa tuliopo sisi sasa, hakimu wetu ni chief kadhi, ndiye mwenye kuweza kuhukumu. Mufti una kazi gani? Mufti ni akihitajiwa katika jambo sawa sawa, jambo lile limetoka kwa chief kadhi, sawa sawa, jambo lile pengine ni mume na mke, sawa sawa, jambo lile ni baina ya watu kufanya biashara na hili na hili, atowe hukumu.